Uhali gani mkulima na mfugaji mwenzangu? Leo tuzungumzie kidogo kuhusiana na ufugaji wa kuku. Hebu watazame kuku hawa. Tazama wanavyofurahi. Tazama wanavyochimba chimba ardhi. Tazama wanavyokula nyasi. Muda mwingine hupeperusha mabawa yao kwa furaha. Tazama afya zao zilivyo thabiti. Hata manyoya yao ya mgongoni hayanyonyoki. Japo mayai yao ni bei ghali, yanaongoza kwa kununuliwa. Hiyo yote ni kwa sababu mayai yao ni salama kwa afya za binadamu. Kwa sababu wanafugwa kwa kupewa uhuru, miili yao ina kinga za kutosha. Hivyo si rahisi kufa, na mkulima hawezi kupata hasara anapofuga kuku kwa kuwapa nafasi. Mkulima na mfugaji mwenzangu, sasa huo ndio ufugaji sahihi wa kuku. Tuachane na kuwafuga kuku kwenye vibanda visivyo na nafasi, kwani kufanya vile ni ukatili na unyanyasaji. Pia kuku wanaofugwa kwenye vibanda visivyo na nafasi ni rahisi sana kufa kwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Epuka hasara, jali haki za wanyama.